Lakini
Oscar, vipi kuhusiana na kiwango cha Luis Miquissone? Naona watu wana comment pia huko.
Luis Miquissone kuna kazi kubwa sana. Haya ndiyo mambo yale mtaani. Watu wanasema mambo ya kumrudia ex lazima wewe umejipanga vizuri na kujiridhisha. Kiukweli nakumbuka issue ya Heritier Makambo. Aliondoka kipindi fulani Young Africans akiwa kwenye kiwango kizuri kabisa. Alipotoka kwenda huko magharibi mwa Afrika, Yanga akamrudisha tena. Kumrudisha alikuwa hana maajabu. So Luis Miquissone so far hana maajabu. Ni mtu ambaye anahitaji muda, pengine naye anapitia kile ambacho alipitia Chama. Unajua wakati Chama amerejea, Chama alistruggle ile nusu msimu. Halafu baadaye akaja aka regain form yake na akarudi Chama yule wa mwanzo. So kwa ninachokiona kwa Luis Miquissone as we speak hana maajabu. Lakini anaweza kuhitaji muda kwa sababu bado ana umri, anafahamu culture ya Tanzania, anaifahamu Simba, anaifahamu ligi yetu. Akipata muda wa kutosha na pressure iondokane kwake, wamuone ni mchezaji ambaye anahitaji muda wa kutosha kuweza kurejea kwenye kikosi chake, kwenye fomu yake, anaweza akawasaidia. Lakini so far sioni kitu kipya.
Kuna mchezaji mmoja wa Yanga naye pia alitoka akarudishwa akashindwa kufanya chochote. Nani yule mbia na mbio kanakimbia kama kiberenge.
Tuisila Kisinda
Kisinda. Mmoja kati ya wachezaji ambao wakati Yanga anamuuza mimi nilisikitika sana kwa sababu nilikuwa naona ni winga ambayo inakimbia, yani nilisikia winga teleza ilikuwa ni yenyewe. Lakini aliuzwa, baadaye ikaonekana ana umuhimu akarudishwa, akashindwa kuperform vizuri, wamemuuza tena. Mtu kama Aziz Ki pia msimu uliopita alisemwa sana kwamba
Yeah.
kama Aziz Ki angekuwa ananijua mimi angenilipa hata hela. Kwa namna nilivyokuwa natinga hapa, naweka mguu chini hapa kupambana na Oscar pamoja na Edo.
Kila mtu akupe hela kumtetea.
Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, nikamwambia huyu Aziz Ki ni mashine. Leo hii Oscar nimemwona katika vitu vyake katika memory wakati anaandika pale, kaandika anataka kuleta story ya Aziz Ki. Naomba uniletee story ya Aziz Ki.
anayo Adela. Nilimwekea kule.
Ulimwekea?
Na issue ilikuwa rahisi tu. Tumesema hapa mara nyingi, Aziz Ki aliletwa kama star hapa Tanzania.
Ndio.
Alitambulishwa saa 9 sijui na dakika 10 alfajiri.
Usiku. Yeah.
Na sehemu kubwa ya wapenzi wa Young Africans walikuwa macho wanasubiri kusubiri utambulisho wake.
Tunasubiria. Yeah.
Impact yake ya msimu uliopita haikuendana na mchezaji wa kutambulishwa saa 9 usiku hiyo alfajiri.
Hatukupata tulichokuwa tunakitaka.
Lakini hiki anachokifanya sasa hivi, nadhani Aziz Ki atambulishwe tena upya.
Ndio tulikuwa tunamtaka. Huyu ndio Aziz Ki tulikuwa tunamtaka.
Wale.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.